Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha The Real Talk with Baraka Tossy, na leo tena nipo naye Mwalimu Michael Mramba, na leo tupo na mada inayosema aina tatu za vita. Kuna aina tatu za vita ambazo zinawasumbua watu wote katika ulimwengu huu. Hebu tuende kuzitazama kupitia Mwalimu Mramba. Mwalimu Mramba, karibu sana tena katika siku hii ya leo, na naamini tunaenda kuzijua aina tatu ambazo ni za vita vinavyowasumbua wanadamu.
Shukrani, shukrani.
Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji, na tega sikio lako, tega macho yako, ungana nasi. Karibu sana Mr. Mramba.
Nashukuru sana. Labda tuone aina tatu za vita ya mwanadamu. Mwanadamu anakutana na aina tatu za vita maishani mwake. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 19 fungu lile la 14, Biblia inasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakubalike mbele yako, e Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu. Hii ni Kiswahili kile cha kisasa. Kiswahili cha kizamani, Biblia inasema, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Mawazo, maneno. Kuna duniani hapa ukiangalia vita, ukisema tu vita, watu wanajua moja kwa moja ni kama ile ya Ukraine na Russia, basi ya mabunduki, mapanga, ndo vita hiyo.
Mabunduki nini?
Lakini Biblia inaongezea vita nyingine, vita ya mawazo, aina ya kwanza. Lakini kuna vita ya pili ni vita ya maneno. Aina ya tatu ni ile vita yenyewe ya matendo. Baba wa hii vita yote tatu ni moja, mawazo, fikra. Kiingereza wanasema thought war. Vita ya fikra, vita ya mawazo. Kila kitu unachokiona kinaanzia kwenye mawazo. Unapomuona kijana kwa mfano anahitaji kuoa, tendo ni kuoa, lakini aliwaza akilini. Baada ya akilini akamtafuta binti, akasema neno, akamwambia ninakupenda, ndipo wakaendelea. Ndio sisi tunaona tendo lile la mwisho, wanafunga ndoa. Kwa hiyo chochote unachokiona kinaanzia wapi? Akilini.
Akilini.
Kwa hiyo vita ya kwanza ni hiyo ya mawazo, ya pili ni ya maneno, lakini ya tatu ni ile yenyewe ya kutekeleza ambayo ni ya matendo.
Matendo.
Sasa vita hizi, kwa mfano tuzungumze vita ya kwanza ambayo ni vita ya mawazo. Vita ya mawazo imegawanyika na yenyewe katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni vita ya mawazo ambayo wewe unajiwazia wewe mwenyewe. Mimi ni duni, mimi siwezi. Unakuta kama ni mwanafunzi anasema mimi hesabu inanishinda, siwezi kabisa kuisoma. Mimi sayansi ishanishinda, siwezi kabisa kuisoma. Vita hii ya mawazo. Mimi siwezi kulima, nikilima nitakosa tu. Mawazo unayojiwazia we mwenyewe. Na aina ya pili ya vita hii ya mawazo ni vita ya mawazo ambayo wewe mwenyewe unawazia wengine. Unawatazamaje wengine, unawazia nini? Kila saa unawazia wenzako wanakusema vibaya. Kila saa unawazia wenzako ni wachawi. Kila saa unawazia wenzako ni watu wabaya wasiofaa. Hauna mtazamo chanya kwa wenzako.
Chanya.
Wewe kila siku ni kuwawazia wenzako mawazo mabaya, mawazo yasiyofaa. Hiyo ni vita unatengeneza. Lakini aina ya tatu ya vita ni wale sasa upande wa pili wanaokuwazia wewe. Hiyo nayo ni vita. Wanakupiga maneno, wanasikia unataka kufanya hivi, wanakupiga maneno, ni mtu mbaya sana huyo, hafai huyo, wanakuchongea chongea. Hiyo nayo ni vita. Kwa hiyo hizi ndizo aina tatu za vita ya mawazo. Ukiingia kwenye aina ya pili sasa, aina kuu ya vita ya pili ambayo ni vita ya maneno. Bwana Baraka, unaweza ukapewa neno kama ulikuwa na njaa ukashiba. Unaweza ukawa umepanga nyumba ukaambiwa neno moja ukahama. Unaweza ukawa umeenda kuomba kitu ukapewa neno ukatoka pale unalia. Kwa hiyo maneno ni vita.
Na ndiyo maana mtunga Zaburi anasema maneno na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pa nani? Pa Bwana. Maneno ni vita. Kuna watu wako kaburini mpaka sasa kwa sababu ya maneno. Waliwahi kutukana matusi, wakaona hamna njia mbadala, ni kuchukua kisu na kujichoma, ni sumu ni kunywa, ni kamba ni kujinyonga. Kwa sababu ya nini? Ya maneno.
Maneno.
Maneno ni sumu, maneno ni hatari. Maneno ni sumu, maneno ni hatari. Kwa hiyo ulimi wa mwanadamu ukitumiwa vibaya unawasha moto, msitu mkubwa, unaleta utenganifu. Maneno. Maneno, kuna watu ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Maneno. Ndoa zikavunjika. Watoto waliwahi kuacha shule kwa sababu ya maneno, kukatishwa tamaa kwa maneno. Kwa hiyo vita ya maneno ni vita hatari sana. Lakini aina ya tatu na ya mwisho ni vita inayopiganwa ambayo ni ya kutekeleza. Hii ni vita ambayo tunaiangalia kwa macho, huyu na huyu wanapambana, lakini kiini kikubwa imetokea kule kwa namba moja.
I say, nimefunguliwa sana, si kama nilivyokuwa hapo awali. Ndio Mwalimu Mramba, ni nini zaidi unahitaji kutuambia juu ya aina tatu hizi za vita?
Kuna kitu kizuri ambacho ninapenda tukisome katika Mithali 6 fungu la 16 na 18, Biblia inasema kuna vitu sita anavyochukia Mwenyezi Mungu, naam vitu saba ambavyo ni chukizo kwake. Sasa 17 anasema macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu. Hebu tuachane na macho ya kiburi, twende kwenye ulimi mdanganyifu.
Mdanganyifu.
Kuna mikono inayoua wasio na hatia. Ndiyo aina tatu ya vita inajengwa hapa. Mikono inaua wasiokuwa na nini? Na hatia.
Hatia.
Lakini kuna nyingine amesema ulimi mdanganyifu. Ulimi kazi yake ni nini? Umeacha kusaidia kuchanganya chakula mdomoni, unaanza kuchanganya watu duniani.
Mdomoni.
Ulimi. Lakini 18 anasema moyo unaopanga mipango miovu, mawazo, fikra inayopanga mawazo mabaya. Anasema miguu iliyo mbioni kutenda maovu. Ukiendelea 19 anasema shahidi wa uongo abubujikae uongo, huyo bado anatumia maneno, nguvu ya vita ya maneno. Na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu, huyo stili bado anatumia maneno. Bwana anachukia, Bwana anachukia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Bwana anachukia. Watu wengi wamekufa kwa sababu wengine kwa kutokujua au kupata elimu mapema, lakini ingelikuwa heri kwao wangelijua mapema. Bwana anachukia maneno. Usengenyaji unaweka watu wengine pabaya. Bwana anachukia hata mawazo machafu, ni dhambi mbele za Bwana. Kuna watu hawafanyi dhambi, hawaui, hawasemi wao watu vibaya, lakini hawataenda mbinguni. Kwa nini? Mawazo. Si unakumbuka hata Yesu mahali fulani alikwisha kuambieni, nyie mmesoma ya kwamba usizini, nami ninawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Mawazo. Kwa hiyo kuna watu hawataenda mbinguni kwa sababu ya nini?
Mawazo.
Ya mawazo. Sasa uje katika hali ya kawaida, kijana anayekaa barabarani anategesha mabinti wanaopita anawatamani kila siku, anazini na wangapi? Bwana anakataa. Mawazo yetu yageuzwe yapate kibali machoni pake.
Asante sana Mwalimu Mramba kwa maelezo hayo kadhaa ambayo umetupatia haswa juu ya hivi vita vitatu. Sasa hivi vita vitatu tushaona kwamba kuna vita ya mawazo, kuna vita ya maneno, kuna vita ya matendo. Je, hatima ya hivi vita ni nini? Au tunawezaje kuachana kupigana na hivi vita? Ni namna gani ya kujikwamua Katika hivi vita vitatu?
Mahala fulani kwenye Biblia anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nipate kuyatenda mapenzi ya Bwana yaliyo mema. Kuepukana na haya yote ni neno la Bwana kukaa moyoni mwetu. Neno la Bwana linapokaa moyoni mwako, hautaweza kuwa na mtazamo negative, mtazamo hasi juu ya mtu mwingine, hata we mwenyewe hautaweza kujiwazia mabaya, lakini hutaweza kuwasema watu wa Mungu vibaya, lakini pia hutaweza kwenda kupambana. Kwa hiyo neno la Bwana likikaa mioyoni mwetu ni amani na furaha, na hiyo ndio njia pekee ya kuepukana na mambo hayo.
Asante sana Mr. Mramba. Nirudi hapo nyuma juu ya vita hivi vya Ukraine, hivi vita vya risasi, vita vya atomic wars, lakini kuna hata vita vya kiteknolojia pia na vita vya kiuchumi, lakini pia vita vya kinyuklia. Je, vyote hivyo vimejikita katika aina hizo tatu za vita?
Ya, ni kweli vyote hivyo. Ukiongelea masuala ya atomic bombs, aina ya vita anayotumia mabomu ya nuclear, vita ya kiuchumi, vita inayopigana tunayoiona huko, hiyo vyote vimejengwa hapo, na mama yao au baba yao mkubwa ni mawazo. Maana Mrasha naye aliwaza moyoni, akilini, kuna siku ataenda kuipiga Ukraine. Hata huyu anayepigana vita ya kiuchumi naye alianzia akilini kwamba bwana, mimi nataka niwe the super power kwenye masuala ya biashara duniani, si ndio? Naye aliwazia akilini. Kuna huyu ambaye pia anaingia kwenye vita, tumeshasema vya kiuchumi, si ndio? Ya kupigana tumeshasema. Haya mambo ya vita ya kibiolojia, si ndio? Hata anaanzia akilini alafu ndo anatekeleza. Kwa hiyo vyote vimelala hapo, lakini mama yao mkubwa ni mawazo. Utekelezaji huwa ni mwisho tu, lakini mama yao mkubwa ndiye huyo.
Asante sana, asante sana Mr. Mramba. Lakini kabla hatujaelekea mwisho kabisa, ningetamani kujua hivi vita Mungu katika Biblia tunaambiwa kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikael na malaika wake wakapigana na yule joka. Hivi vita vyenyewe vimekaeje?
Vita iliyopigana mbinguni kati ya shetani na Mungu mwenyewe vinatajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12.
Yeah. Yeah.
Vita hii ilianza kwa mawazo. Ukisoma kitabu cha Isaya na Ezekiel, anguko la mwanadamu halikuja tu kuna mtu, niseme tu kiumbe ambaye aliwaza, si mwingine ni shetani, jinsi alivyokuwa ameumbwa, kiburi kikainuka moyoni mwake.
Mwake
Kwa hiyo yale yale pia ni nini? Ni mawazo, alafu baadaye utekelezaji.
yale yale vile. Okay.
Kwa hiyo moyo, moyo, moyo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini umekuwa pamoja nasi katika kuzichunguza hizi aina tatu. Aina ya kwanza ikiwa vita vya fikra, yani vita vya mawazo, lakini vita vya maneno na vita vya matendo. Na hapa tupo na Mwalimu Michael Mramba akituelezea vizuri kabisa. Mimi binafsi ananibariki, sijui wewe. Lakini Mwalimu Mramba, tunapoelekea mwisho kabisa mwa kipindi chetu, ni nini hasa ambacho unatamani kumwambia mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji juu ya aina hizi tatu za vita? Naamini kabisa kila mwanadamu amezipitia na huenda hata mpenzi mtazamaji anazipitia saa hizi. Yawezekana watu alionao anamsema, lakini yeye mwenyewe kifikra, lakini hata kimatendo pia, huenda hata mwingine anapanga leo aende akafanye kitu kingine kibaya. Ni nini unatamani kumwambia mpenzi mtazamaji?
Kabla sijafika hapo kwenye hiyo point, nizungumze kitu kimoja.
Naam.
Kisaikolojia, mtu anapokuwa anajinenea mabaya anakuwa yuko vibaya zaidi kuliko ambavyo anawanenea watu wengine. Yaani ukianza kujinenea vibaya ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo labda nimwambie mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba anapaswa kuepuka kujinenea mabaya.
Maana maneno yanaumba. Lakini pili, kuingia kwenye point ulioniuliza sasa, ni shauri kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Bwana anachukia matendo mabaya. Bwana anachukia maneno mabaya. Tunapaswa kumgeukia Bwana na kuziacha njia zetu zilizopotoka na kufata nini ambacho Mungu anahitaji tukifanye katika maisha yetu.
Asante sana. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi kingine, na leo naamini kabisa umebarikiwa sana. Ulikuwa nami Baraka Tossy, lakini pia Mwalimu Michael Mramba. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.